Umetufanya vibaya.
Naona mbaso gwali kumururu.
Aki, jua imeharibu mahindi kabisa.
Ai, imeharibika mahindi, hatuna mahindi. Tuko na njaa.
Na watu wa Nairobi wameanza kukuja nyumbani.
Habari zenu?
Ah, Kamonya! Merry Christmas!
Merry Christmas.
Karibu nyumbani.
Asante.
Sasa Kamonya alienda kazi Nairobi, anaona yeye ni mtu wa maana.
Wa.
Haezi kutembea tu kutoka kwa stage mpaka nyumbani, apepwe na pikipiki. Hii ni kujionyesha hii.
Wa.
Na acha nikwambie, na hii maringo yote utafikiria anafanya kazi ya maana. Ai, anafanya kazi ya nyumba tu huko Nairobi.
Wa.
Mimi sitawadanganya.
Obola.
Mimi nakwambia niliambiwa huko Nairobi anafulianga tajiri wake mpaka nguo za ndani.
Ye?
Eh?
Nyaramba.
Karinzi. Huyu juzi alikuwa anapepa gunia, akipepa akitoka kule anatoka. Sasa anajionyesha anaweza kuafford suitcase. Unafikiria ni yeye amenunua? Hey, hey. Si yeye amenunua. Sasa wacha nikwambie, tajiri wake ndo alimpatia hiyo briefcase ya kufurutia chini.
Wa.
Eh? Na huyo tajiri wake pia hakununua. Sasa ile anaendanga kasi ng'ambo. Eh? Unaona huko ng'ambo wasungu wakichoka na kitu wanatupa nje kama takataka. Unaona vile wewe unaweza enda kutupa hizi magodoro huko kwa takataka. Yeye wasungu wanatupa vitu nje, akichoka na TV, akichoka kama na sofa set anatupa hapo nje. Akaokota hii briefcase ya kuvuta yenye unaona nayo Kamonya. Akakuja akampea. Hata mimi nishawahi letewa hizo mavitu za ng'ambo, nikapewa nikakataa.
Kwa nini ulikataa?
Mimi kitu kama sio mpya, wachana naye. Mwisukuru wa mebo. Mwane tuwendi.
Halo.
Karibu nyumbani.
Asante sana.
Umefanya vizuri kutembelea nyanya yako. Yes.
Merry Christmas. Karibu nyumbani.
Ah, simatikani na vile amefilisika, angalia mpaka anakuja nyumbani na mabadabada. Sisi ni viatu za kuoga.
Na mimi yamara university.
Ya mara hai. Achamaliza hiyo university. In fact, unaona ile pesa ya kulipa ya school fees ile serikali inapeanga watu.
Hele.
Ile help na haijawahi kumhelp.
Inaitwa hela.
Nasikia anaitumia vibaya. Kazi ni wanawake na mchana kucha kukomboa hizi manyumba za nini? Hizi NPP, hizi manyumba za kupuruka PNP wapi?
Atasaidia nyanya yake kweli? Help. Hai nena leo sawa.
Mimi nakwambia kasi. Na lakini ni kawaida ya magenzi. Eh? Genzi kawaida, magenzi mambo ni maandamano na hii mambo ya kuhack mti. Au kuona chuzi ule msichana amehack mti 72 hours.
Hai.
Hiyo 72 hours angehug mti ingine, sasa angekuwa anapelekea nyanya yake mchukuu.
Awinja alikuwa anahimiza watu wasikate miti ovyo ovyo.
Oh.
Wewe unataka wakikata miti ovyo ovyo, mvua itanyesha? Mvua itanyesha, alafu kiangazi ikuje njaa ituue.
Itakuwa mbaya njaa ikituua. Waendelee kuhug mti.
Haya.
Lakini hawa magenzi hapana. In fact huyu siwezi kumtaka kumuona karibu na watoto wangu. Ndio wafundishe kuandamana.
Sitaki maandamano.
Sitaki hiyo mambo.
Maandamano hapana.
Ah.
Basi uone
Kwa huyu. Huyu nani?
Habari zenyu?
Wewe msimchipu. Angalieni hiyo mkono yake. Wacheni kumwangalia, msimwangalie. Mnaona hiyo mkono yake vile imechorwa chorwa? Huyu akijaribu kukusalimia, hebu leta mkono yako. Akijaribu kukusalimia hivi, hizo mashetani amechora kwa mkono, zinakuingia hivi pawa kidogo kidogo.
Ai. Ah ah. Mbekum.
Unaanza kuota na yeye, mashetani zimekuingia, unaanza kumfuata.
Ah ah. Mbekum. Gege mbekum.
Sasa unaingia kwa devil worship.
Ndio huyo yaza.
Yes, habari zenyu.
Mzuri.
Sasa nisalimie tu.
Mzuri sana. Ah, tuko sawa.
Nisalimie tu.
Wacha kunilazimisha kukusalimia. Kwa nini unanilazimisha kukusalimia? Ama unafikiria sisi ni wajinga hatujui? Hizo vitu umechora chora kwa mkono, unataka tukusalimie, uende ukatutoe kafara. Tumekataa. Ah, usiwasalimie.
Na bindu vye mkono bwa kindu kichakorakana.
Ah ah.
Huyu ataenda kuwatoa kafara. Unafikiria sisi ni wajinga? Ama unafikiria hatujui hizi magari kubwa kubwa mnanunua mnatembea nazo ni mambo ya Illuminati, mashetani?
Kuna Illuminati.
Enda. Enda kule ulikuwa unaenda. Kwani hizi magari kubwa wanaendesha, mnafikiria zinatoka wapi? Devil worshiping. Hatari. Madimoni gazie.
Madimoni kwenyani.
Riswa.
Ushindwe katika jina la Yesu.
Enda kabisa.
Ai!
Sina madimoni gekwenyi korota rotamba.
Msichana ameharibika, ameharibika. Nini sasa mnasirika? Ni ukweli ndio chama iko kwangu tena. Kwa sababu gani? Mmesahau tulienda kwa Saituni. Mwanamke hapo amepika.
Hey, hey.
Vyombo ni chafu. Anatufanyia juice ya mkorogo juice.
Guys, I apologize.
Ah, ulifanya vibaya.
Ah, pia nyi kwendeni. Kwani nitaomba msamaha mara ngapi?
Anyways, hii sio ndio kwa maana nimeita hii mkutano. Sababu niliita hii chama ni kwa sababu kusema ukweli hii chama yetu haina mwelekeo. Chama zingine zimejipanga, wanachanga pesa, wananunua shamba, wanakatana. Sinachanga pesa, sinanunua matatu, siko kwa barabara. Sinachanga pesa, sinaweka kwa sako. Sisi tunafanya nini? Kazi yetu ni kukucha chama, kukula na kufanya fitina.
No.
Hiyo nimekataa. It's over.
Na unatusomea kama nani? Kwani wewe ndio chairlady wa hii chama?
Nani alikupea cheo?
Unatusomea?
Kama kuna kitu sitamaningi ni cheo. Sawa sawa. Hiyo uchea sitaki. I am leaderless.
Kwa nini unatupigia kelele na kuninyesha mvua ya mandazi?
Na ukicheza na mimi nakunyeshea mpaka mvua ya parapanda. Na hakuna mahali utanipeleka. Anyways, agenda number 1. Agenda number 1 ni kani? Tunafaa kujiuliza malengo ya hii chama.
We, speaking of malenge. Unakumbuka Muriuki mwenye alikufa? Unajua ni malenge ilimnyonga?
Ai.
Ni malenge ilimnyonga. Alafu bibi yake akawa anatuambia ati oh, alikufa na asthma. Ni yeye alimuua na malenge.
Alimuua. Hata wewe ukipatiwa malenge imekauka hautakufa.
Utakufa, utakufa.
Lakini tuambieni ukweli, shuwa shida hiyo mama ilikuwa wapi? Unapika malenge kwa kila kitu mpaka kwa salad. Hii salad ya wasungu anaweka malenge, chai ya malenge.
Imagine.
Ai, it's too much.
Ay, hapana. Ni yeye alimuua, ni yeye.
Haki, ai, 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 ai.
Mkae mkijua hivyo.
Ai.
Hapana tu. Sio ndio kwa maana tuko hapa. Hizo ndio vitu tunakashifu kwa hii chama. Umbea, usabasi na fitina. Agenda, tuendelee. Tulikuwa tunauliza malengo ya hii chama.
Wapendwa, umesema chama nikakumbuka. Si mnajua Filigoni? Na si mnajua mtoto wake ako kwa ile chama.
Amefanya nini? Amefanya?
Uongo. Ni uongo gani? Mimi nidanganye kwa nini? Mimi ni mtu ninajua Mungu.
Ai, huyu mtoto atakuja kuua umama na pressure.
Unajua hiyo pressure yake ilitokana na nini? Ilikuja ile wakati mzee wake alimwacha. Na ni kama huyu mama ako na laana ya kuachwa. Sasa mzee wake alimwacha, mtoto ndio amemwacha.
Ah, bata kwenda na huko akufe, akitaka akufe.
Hapana, bani, bani.
Bani, siwezi ombea mwenzako kifo.
Si vizuri.
Mnajifanya, si ndio? Mumesahau kenye huyu mama alitufanyia, si ndio?
Lakini kukufa useme mtu akufe.
Hapana. Lakini Fanis, matamanio ya kifo kwa mtu mwingine sio kitu mzuri.
Ni matamanio mbaya.
Umwambie nilisema akufe na huko.
Ai, hapana kubali.
Nipo. Hiyo kitu ndo mimi nakashifu kwa hii chama. Tutoke kwa umbea, tukuje kwa kitu imetuleta. Aya, agenda number 3. Number 2. Agenda number.
Hey, Agatha.
Umepimwa?
Kwani mtu kwa hii chama mtu hawezi kuoa?
Haiwezi koa hivyo. Ai, Agatha. Wewe ni kama huo mzee wako amekuletea maugonjwa wewe.
Bora si za zina.
Kwani hauna habari symptoms za magonjwa ya zinaa inaanzaga na kukohoa?
Mimi Onesmus wangu ninamjua vizuri.
Hata sisi tunamjua.
Onesmus wangu sio kwenda kwenda hivi.
Onesmus mmoja mwenye akisalimia wasichana wote lazima wagwaregware huku.
Usinikumbushe ile wakati tulikuwa na wewe pale kwa Mama Lea akisalimia ule msichana wake wa kasi akimdigidigi huku kwa makwapa ya mkono. Hivyo ndo alisalimia msichana wa Mama Lea akimdigidigi kwa njegeke ya mkono.
Hata mseme nini. Bora nimewaambia Onesmus wangu ninamjua.
Ni ukweli wewe ndo unajua Onesmus wako ndani ya nyumba, lakini nje ya nyumba
Hata sisi tunamjua.
nje ya nyumba anadigidigi wasichana kwa njegeke ya mkono. No. Ndio hawa. Ule mchama wa Nairobi. Halo, ango, halo.
Yes.
Habari yenu?
Mzuri mama.
Mzuri sana, mzuri.
Mzuri mama.
Aya, meet my sons. Huyu anaitwa Makenyeri, huyu anaitwa Maroba.
Okay. Very cute.
Sasa tulikuwa tunaomba aje.
Naam.
Tunachangishia pasta wetu ili tuweze kumnunulia iPhone 17.
Okay.
Hii mpya imetoka.
17. Na wewe uko na gani?
Yangu iko wapi baba? Yangu ndio hii.
Surely for sure.
Mpaka ndio iko na torch, iko na power bank na kadhalika.
Mgai, sianze kujichangia wewe.
Hapana, kwani nijichangie mimi?
Si
Lazima tununulie pasta wetu kwa sababu pasta akikaa vizuri, hata washirika tunakaa vizuri. In fact, unaona hiyo mwezi imepita, pasta wetu alikuwa amepoeka na hiyo gari yake ya ilikuwa ya mwaka ya 2018 ikambo.
ah, yes. Ah,
Sisi kama washirika tukasema pasta wetu tutakubali atumie gari msee. Tukamnunulia gari ya 2024. 2024, yes, ndio papa.
ina make sense.
Tukanunua gari kubwa ya 2024 na tulimchangishia pia hiyo, tukamnunulia. Sasa sasa hii tunachangisha tuweze kumchukulia iPhone 17.
Haiwezi mama.
Hai, kitu yote uko nayo.
I make sense.
Ango please usikuwe hivyo. Hivyo ndio nyinyi mnakosa baraka. Wewe rika zako wamejenga masimba zimejaa kwa hii boma. Wewe nakuonanga tu ukikuja kwa boma yenyu unatoka Nairobi ile wakati uko na matanga. Wakati wa kawaida uonekanangi kwenyu. Kwa sababu gani? Unanyima kondoo wa Mungu. Ukipatia kondoo wa Mungu hata wewe utabarikiwa. Hata ile neno inasema baraka za Mungu kweli ni za ajabu. Baraka za Mungu kweli ni za Saweza kwenda juu, saweza kwenda chini, saweza kwenda mbele, saweza kwenda nyuma, upande upande kwa mata, upande itaenda upande upande, itaenda juu, itaenda chini, lakini haitaenda kwako, kwako haitafika.
Wewe tembea na Yesu. Tembea na Yesu wewe. Tembea. Tembea na
Woi! Ndio maana hamuna mbele wala nyuma, boma yenyu imeangamia. Woi! Woi!
Tunaenda?
Hatuendi.
Aha.
Tulikuwa tunaomba kama unaweza kutuchangishia. Tunataka kununulia pasta wetu iPhone 17.
iPhone 7?
17.
Aha.
Kwa hivyo kitu yote uko nayo, hata kama ni change niko nayo nitakupatia.
Ni ya kisahii sina kweli.
Au unaache shuali. Sasa unataka pasta wetu akae hivyo?
Sahi, sahi.
Enda huko.
Baadaye.
Na wewe Mungu naye hata kuonekania hautapata makastoma.
Nunueni.
Gen Z, watu wa digital digital. Sasa agenda yetu ya leo tunachanga tununulie pasta wetu iPhone 17.
Aki sina pesa.
Hata kama ni ika ngumu. Kwa sababu unaona hata hii kuku ilikuwa yetu ya hapo nyumbani na nilikuwa hata niiuse nilipia watoto wangu school fees, lakini sasa nikaona pasta ndio muhimu. Akituchangie tu, ama unataka pasta wetu aanze kufanya forex na simtakii hivyo?
Aki I don't have.
Is it don't have how? Kizungu ni ya nini kama huna pesa? Kizungu ni ya watu wako na pesa ama? Enda we, hata kwanza vile nakuona hutaoleka. Kwenda huko. Kama unaweza kunyima mtu wa Mungu pesa, mzee wako utamfanyia nini? Bas!